Bana, kama ambavyo unashuhudia yanayoendelea kunako mitandao mbalimbali ya kijamii, ikiwa tayari wekundu wa Msimbazi mnyama Simba Sport Club tayari amekwisha kuitangaza jezi ama kutangaza uzi ambao utatumika kwa msimu wa 2022 2023, na kama ambavyo tumeshuhudia uzi ni mkali kwa kweli, binafsi yangu naweza kukiri hilo. Wadau mbalimbali wamepokea kwa mapana makubwa sana, wakikubali kitu ambacho Simba Sport Club imeweza kukifanya na kusema kwamba kwa kweli Simba trip hii wameamua ni uzi ambao ulisemekana umetoka Ulaya, kwa kweli una vigezo vyote vya kutoka nje ya nchi, na Fred Vunjabei ameweza kupewa shout out na wadau mbalimbali akisifiwa kwa alichokifanya. Kama unavyoshuhudia hapo, hiyo ni home kit, away kit, lakini pia tunashuhudia basi pia third kit, ndo kama hivyo, nikimaanisha uzi wa nyumbani, uzi wa ugenini, lakini pia uzi ambao utakuwa unatumika katika michuano mingine ambao wanaipenda wao, uzi nambari 3. Ndo kama hivyo ambavyo nimeweza kukusogezea hapo na unajishuhudia hapo kunako picha ambazo zinaendelea. Basi mara baada ya kutambulishwa kwa uzi huo mpya, kinachoendelea mpaka sasa hivi unaambiwa mafuriko, mamia ya watu, maelfu ya watu wameweza kusimama nje ya duka la Fred Vunjabei wakihitaji kununua uzi mpya. Kama ambavyo tunajua siku ya kesho ni Simba Day, kwa hivyo wanataka kung'aa kwa design hiyo. Unaambiwa kwamba hatujui kama jezi zitatosha ama vipi. Wadau wamejitokeza kwa wingi sana. Watoto wa Uswahilini, watoto wa kimjini mjini wakwambia ni nyomi ya watu, kama ambavyo unaona hapo katika picha yanayoendelea mpaka sasa hivi bana. Kwa kweli na the way uzi ni mkali, na mpaka sasa hivi uzi huo unapatikana kwa shilingi 35,000. Bana, ni maelfu ya watu hakika wamefurika. Bana, wadau mbalimbali wamekubaliana na jezi wakitoa maoni yao. Bana, wanakwambia jezi nambari 3 ni hatari zaidi. Hatuna la zaidi la kuongea, tutaendelea kukuletea kile ambacho kitaendelea kujiri kunako uzinduzi huo wa jezi, mauzo hayo ya jezi, lakini pia tutakusogezea update zote kuhusiana na uzi mpya wa mnyama kwa siku hii hapa ya leo.